Na mnajua nini? Kwa mwenyekiti tangu aingie kwenye uongozi, mtaa wetu sasa hivi umepoa, sasa hivi hamna hata vibaka. Si unaona nguvu tuli?
Mimi mwenyewe naona ndugu yangu. Si unaona maendeleo haya? Ndio maendeleo.
Ila uongozi wa nyuma sasa ilikuwa mtihani.
Nyinyi ngojeni nikwambieni kitu. Mela vizuri. Msipende kumsifia mtu sana wakati hata mjui ana changamoto gani. Yule mwenyekiti kwanza ni mgaigai. Alafu nataka niwaambie watu wa mtaa huu, nyinyi mamluki. Mimi ndo nitakiwa niwe mwenyekiti. Ila kilichotokea hakuna aliyenipigia kula hata mmoja. Yaani kila mtu kaita ugaigai. Yaani kaniona kama vile vile sifai, wakati mimi ndo ningetakiwa niwe mwenyekiti alafu nianze kusolve mambo ya vijana. Umeelewa vizuri? Sasa namchagua mwenyekiti kama yule. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho msichokijua cha kwanza.
Kipi?
Kwanza yule mwenyekiti cha kwanza.
Tupe.
Umeelewa vizuri? Cha kwanza yule mwenyekiti kanitoa mimi kwenye nafasi ya mwenyekiti kwa uchawi.
We.
Oh!
Hizo za ndani hizo.
Tupenyezee.
Alafu nikisema yule mwenyekiti nianze kutoa madhaifu yake hapa. Akai mtu hapa. Akai mtu hapa.
Madhaifu gani?
Oh!
Tupe kwenye moja na mbili. Ndio tunachokitaka.
Tupe. Hizo za ndani tupe.
Sasa yule, umeelewa vizuri? Yule mwenyekiti yule, umeelewa vizuri?
Idha arada an tadhkura uyuba nnas fadhkur uyuba nafsika, pindi utakapotaka kuhadithia aibu za watu, basi kumbuka aibu zako mwanzo.
Kula chuma.
Hadithia aibu zako ndo uhadithie aibu za wenzako.
Bado ukao discuss kwa nini mwenyekiti ulitoka, uliukosa. Angalia yale madhaifu yako muungwana, umesikia? Alafu uyaseme, uyajue.
Muona ndugu yangu? Kula chuma hicho.
Mdomo ulimponza kichwa.
Tunaondoka bwana.
Kwanza mimi nataka nitoe mambo hapa kidogo, nitie kidogo chumvi chumvi hapa kidogo, mwenyekiti msimu aanguke au ang'olewe. Mimi nisome Qur'an kwanza nizijue kwanza, lakini unaweza kuwa unatukanwa hivi hivi. Unaambia Qur'an kumbe umetukanwa mbwa huyu.